يا ربي الله الله ومن قلبي اتوضى كده من ملها صلى الفجر ولف في مصر وحواليها.
Uislamu, na kama hatutaki kuamini Muhammad, Mungu Muhammad. Ukirudi katika aya za Qur'ani,
الله الله على الأزهر، الله أكبر، أم الدنيا كمان وأكتر.
Mwenyezi Mungu Uislamu, Qur'ani ukamweleza yeye Mwenyezi Mungu
لو قلت أوصفها أنا مش هنصفها وأكفيها. الله الله. يا رايحين على مصر مين يبعت سلامي في كلمتين يا أهل الله.
Tuende hadithi ambayo mara nyingi watu ikiwatia mushkili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man ataa arrafa au kahina wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtu akimwendea arafa mwenye kupiga bao au kahinan au kuhani. Kuhani ni wale wawekwao na majini, au ukamwendea mganga, wasaddaqahu bima yaqul, ukamsadiki yale yanenayo, basi wewe umekanusha aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi siku zote zina mafhumu na zina mantuq. Mafhumi ni haya, ni kwamba ukimwendea mwenye kupiga bao, bwana, naangalilia, nimejipewa simu yangu, nimejipewa dhahabu yangu, nimejipewa kofia yangu, nimejipewa kitu changu, wasaddaqahu bima yaqul, ukamsadiki yale yanenayo, basi wewe umekanusha aloteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio mantuq. Mafhumi, madamu hadithi imenena wasaddaqahu bima yaqul, ukamsadiki ule akwambialo, basi itakuwa wewe umetoka katika Uislamu. Hadithi nyingine inatuambia Mwenyezi Mungu haikubali swala za siku 40 madamu umemwamini ule. Ama umekwenda kwa yoyote katika hawa ukamwambia usisadiki yale maneno yake, ukaona ngoja nikaipumbaze, kitu changu kimepotea, pengine huyu hata naekeza ekeza niweze kuyua nipate dalili, lakini umekwenda hakika nia yako hukumwamini. Ni kama sura wanenao wale wenye lugha nyingine, kupasti time, wenye kupitisha wakati tu, kupoteza wakati. Ukamsikiza ikawa kule kuamini kwako wewe si 100%, umekwenda kama kuipumbaza, basi itakuwa wewe huyakanusha aliyoyaita Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hadithi inatuambia wasaddaqahu bima yaqul, ukamsadiki. Ikiwa kumsadiki umekwenda kuipumbaza tu basi. Na wale wenye kuangalilia na wenye kupiga bao na wenye kufanya ramli, si kwamba hawaiui ile kazi, hawaiua, na ni elimu zina kawaida na kuna saa zake, kama sura mwelewao Mushtara na Zuhali na Shamsi na Mirikhi na wenyewe waziua wao, hulingana hukuangalilia kulingana na ile hali ya elimu, wakakujibu kulingana na elimu. Ama litakuwa haliwi, wao hawaangilii. Ni kama tabibu. Tabibu ukienda kutaka kwa dawa kwake, kwani akikupa dawa una yakini 100% kwamba wewe maradhi utapoa? Au tabibu anayakini kwamba amekupa dawa maradhi yale yatakupoza? Enda ukatumia dawa kwa tabibu maradhi yasipoe. Ukienda mbele ukapoa dawa ile ile maradhi yakapoa. Dawa ni ile ile, lakini matabibu mbalimbali. Huyu Mwenyezi Mungu hakutaka liwe, ule Mwenyezi Mungu ametaka liwe. Kwa hivyo kufanya dawa mambo ya kuangalilia yategemea nia. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia innamal a'malu binniyat. Kuna hadithi ambazo huwa zikiingia sana katika mambo ya matatizo yetu ya ulimwengu, hadithi ambazo wanazuoni wenye usulu fiqh watuambia umdatu dini indana kalimatun musnadatun ila qawli khairil bariya ittaqil mushbihati wazhad wa da'ma laysa yunika wa'malanna biniya. Kuna hadithi tano nne hizi ambazo ni msingi wa kuongoza katika maisha. Moja katika hadithi ni hili, innamal a'malu binniyat, chochote kifanyacho chategemea nia. Kwa mfano, kuna kisu, kuna TV, kuna mtaimbo, kuna panga.
Hizi ni haramu au ni halali? Yategemea matumizi yako. TV nyumbani ukitia picha chafu, zipindi ziovu, ni haramu. Ukitumia kwa wadhi na darsa na zipindi mbalimbali ni halali. Sasa na wewe ukienda kwa mtu yoyote, yategemea nia yako. Umekwenda ni kweli au umekwenda kujaribu. Hata tabibu yaweza kwamba kuna hatari pia. Ukienda kwa daktari ukaona huyu mimi nimekwenda kwake dawa nitapata tu, nitapoa tu, kama kwamba waamini yeye ndo aweza kufanya chochote bila mashiatillahi, bila kutaka Mwenyezi Mungu, ni hatari pia. Ni sharti iwe wewe umeambiwa kafanye dawa, kama sura yetu hadithi, tadau ibadallahi fa inna Allaha lam yadha daan illa wallahu lahu dawa. Fanya ni dawa, Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila ameyawekea dawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu insha Allah taala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlasi, atutengezee ulimwengu wetu, atutengezee akhira yetu, awapoze wagonjwa ambao kwamba wako zitandani na ambao wako hospitalini na ambao wamekwenda kufanya dawa nje matibabu, na sisi wenyewe pia kila mmoja na maradhi yake.
يا ما شاء الله، وفي أزهر العلماء تقدر تقول ما تشاء.